Kama unataka kumwona Dr. Samson hayupo hapa nyumbani, ameshapelekwa tayari hospitali. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa, na kabla Mary hajajibu Afande Musa alimsogelea na kisha kumnongoneza. Na utambue fika kabisa kwamba haya yote chanzo ni wewe. John amemchoma kisu Dr. Samson. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa kumwelekezea Mary. Tukielekea tena kule upande wa pili, mara baada ya kubishana kwa muda mrefu sana, Zuena pamoja na Martin walikubaliana wamfukie tu Jose kwa sababu alikuwa anaona kwamba ni kweli alikuwa amefariki dunia. Unajua hii kesi itakuwa ni kubwa sana hii. Hapa hatuna ujanja mwingine zaidi ya kumchukua tu na kumfukia. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Unasita kitu gani sasa mume wangu? Kama kuna tatizo limeshatokea, kilichobakia hapa ni kumfukia tu basi, kwa sababu bila hivyo tunaweza kuishia jela. Kwa hivyo naomba tusipoteze muda hapa. Kachukue chepe pamoja na jembe uanze kuchimba shimo. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Lakini mke wangu anaonyesha kama ni mzoefu kwenye mambo kama haya. Kwani umeshawahi kuua ama? Kwa sababu kusema kweli kabisa sikuelewi. Unajua mimi hapa ni askari, na tena ni askari wa jeshi kabisa la wananchi, lakini bado natetemeka. Inakuwa vipi wewe usiogope kabisa wakati ni mwanamke wa kawaida tu? Na inakuwa vipi unazungumza na huko macho yako ni makavu tu kama hivyo? Alikuwa anazungumza pale Bwana Martini. Maneno yako sasa yameshaanza kunikera Martini. Mimi sifanyi hivi kwa sababu eti ni mzoefu kwamba nimezoea, hapana. Nafanya hivi kwa sababu tatizo limeshatokea. Hakuna namna yoyote ya kuweza kufanya. Lakini ni kwa nini tumfukie hapa? Kwa nini tusimweke tu hata kwenye gari na kwenda kumtupa mbali kabisa huko mtoni? Mimi naona wazi kabisa kwamba ni bora tumfukie. Kama tukienda kumtupa mtoni atagundulika mapema. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Japo Martini moyo wake ulikuwa ni mzito sana kukubaliana na mawazo ya mke wake, lakini sasa hakuwa na namna. Ni kweli kabisa aliingia ndani na kisha kuchukua vifaa. Alikwenda nyuma ya nyumba na kisha kuanza kuchimba shimo. Alichimba shimo refu na kwa kushirikiana na Zuena walichukua mwili wa Jose na kisha kuutupia kwenye shimo. Akiwa kwenye shimo, Bwana Jose kabla hawajaanza kumfukia, alianza kufungua macho yake kwa shida. Alikuwa hajafa Jose. Jose akiwa shimoni alijaribu kujitikisa lakini alikuwa anashindwa. Zuena aliona Jose alikuwa anajitikisa, alikuwa anataka kumzuia Martini lakini alikuwa anasita. Hivi itakuwaje kama tutamtoa hapa kwenye shimo alafu akaenda kufia hospitali? Kesi bado itakuwa kwetu ama ni vipi? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Zuena. Alichukua chepe na kisha kumwagia mchanga ili mumewe asione kama Jose alikuwa hajafa. Jose alijaribu sana kujitikisa tena lakini alishindwa. Hakuwa na nguvu zozote ambazo zilikuwa zimebakia katika mwili wake. Alifumba macho tena. Mara baada ya kumwona Zuena alikuwa ameanza kufukia, Martini alimnyang'anya chepe na kisha kuanza kufukia yeye. Lakini nafsi yake ilikuwa imejawa na hofu kubwa mno. Alikuwa anafukia shimo hilo na huku alikuwa anatetemeka. Na kilichotokea hapa ni siri yetu. Alikuwa anazungumza vile Zuena. Na kusema kweli kabisa umenifanya niwe muuaji. Na najuta kabisa kukuoa mwanamke kama wewe. Najuta kabisa. Ujute usijute haiwezi kusaidia kitu Martini. Tayari mimi nimeshakuwa mke wako kisheria kabisa. Na tayari kuna siri kubwa sana kati yetu. Kwa hivyo ukiniacha tu, kila mtu atajua kitu gani ambacho umezika nyuma ya nyumba yako. Unasemaje Zuena? Ni nani kwani aliyemuua Jose? Nani aliyemuua? Alikuwa anauliza pale kwa jazba kweli kweli Bwana Martini. Ni nani kivipi tena Martini? Kwani hujui kwamba muuaji ni wewe? Kama usingetaka kumpiga haya yote asingetokea kwa sababu asingekimbia na kujigonga huko nje. Kwa hivyo wewe ndiye ambaye umemuita. Ulichukua simu yangu na kisha kuchati naye ili kusudi aje nyumbani akijua kwamba anachati na mimi. Kwa hivyo sasa ni wazi kabisa kwamba muuaji ni wewe na wala sio mimi. Lakini sasa nani alisababisha haya yote Zuena? Kama usingempatia nambari yako ya simu haya yote yasingetokea.
Kwa sasa hata wewe pia ni mhusika wa mauaji. Alikuwa anazungumza vile Martini. Kwa dakika chache walikuwa wanaendelea tu kushutumiana na kila mtu alikuwa anamtupia mpira mwenzake kwamba ndio alikuwa anahusika. Martini alikuwa anamtuhumu Zuena kwamba ndio alikuwa anahusika na mauaji, na hata Zuena pia alikuwa anamtuhumu Martini kwamba ndiye alikuwa anahusika na mauaji. Mara baada ya kurumbana kwa muda mrefu walikubaliana kukaa kimya wote. Waliapa kwamba watalinda siri hiyo kubwa ambayo ilikuwa ni hatari sana kama itabumbuluka. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, Tanzania, maneno ya Afande Musa hayakuingia kabisa kwenye ubongo wa Mary. Yalikuwa yanapita sikio moja na kutokea sikio jingine. Akili yake ilikuwa inamuwaza sana Dr. Samson na hali yake ambayo alikuwa nayo. Mary bila kujibu kitu alikurupuka kuelekea huko hospitali. Mama yake alimshika mkono kumzuia, lakini wapi. Lakini mwanangu, usiku wote huu unakwenda hospitali kufanya kitu gani? Hivi ni kwa nini unataka kumtesa mtoto aliyoko tumboni mwanangu? Ni kwa nini? Hapana mama, wewe naomba uniache mimi nikamtazame Dr. Samson huko hospitali. Hata kama ukienda sasa hivi haitaweza kabisa kusaidia kitu Mary, kwa sababu hata madaktari hawawezi kabisa kumruhusu uingie kumuona. Kwa sasa twende nyumbani, asubuhi na mapema kabisa tutajihimia hospitali. Alikuwa anazungumza pale mama yake na Mary. Mara baada ya kushauriwa sana, hatimaye sasa Mary alikubali kurejea nyumbani. Japo alikubali kurejea nyumbani na huko moyo wake ulikuwa wangu wangu, alikuwa anamuwaza tu Dr. Samson. Afande Musa pamoja na Afande Sele walikwenda kwa Joni. Wakiwa njiani, Afande Musa alimwacha Afande Sele atangulie naye akabaki nyuma. Akiwa nyuma sasa, Afande Musa alichukua simu yake na kisha kumpigia mfanyakazi wake. Katika kazi zote ambazo nimeshawahi kukupatia, basi hii kazi ndiyo umeiharibu sana. Ilikuwa haina haja kabisa kumchoma kisu dokta kama vile. Kwanza kabisa walifanya makosa sana kwenda kuficha pesa nyumbani kwake. Afande Musa alikuwa anasikika alikuwa anazungumza pale kupitia simu. Lakini bosi, kusema kweli kabisa mazingira yalikuwa ni magumu sana. Ndio maana nilikuwa nimefanya kama vile. Alikuwa anajibu vile huyo mtu upande wa pili wa simu. Mazingira yalikuwa ni magumu kivipi tena? Ilikuwa vipi ukaenda kuficha pesa nyumbani kwa dokta? Kiufupi bosi, ni kwamba mara baada kwa pola wale watu walituma vijana kwa ajili ya kunifuatilia. Kwa sasa nikiwa katika maeneo ya kwa dokta pale, nilihisi watanikamata na kuchukua pesa zao. Kwa nikaona nitafute sehemu ili kusudi nizifiche pale pale. Na kwa mazingira jinsi ambavyo yalikuwa, sehemu pekee ya kuficha pesa ilikuwa ni pale nyumbani kwa dokta. Kwa sasa wanataka kusema kwamba wale wafanya biashara wa madini walituma vijana wa kufuatilia, sio? Maana yake ni kwamba na wao siku hizi wanatembea na vijana wenye silaha, si ndio? Ndio bosi, ndio hivyo. Basi sawa, nimekuelewa. Lakini sasa ni kwa nini ukalazimika kumchoma kisu Dr. Samson? Hakusema ukweli kabisa bosi, sikuwa nimepanga kabisa kumchoma kisu dokta. Tatizo mwenyewe alikuwa ni mtata sana. Alikuwa ameanzisha mapigano, na kama angesema kwamba pesa amezipeleka polisi wala nisingemzuru kabisa. Basi sawa, katika swala lake Dr. Samson naomba uondoe wasiwasi kabisa. Nimeshampata tayari mtu wa kumbambikizia kesi. Unamkumbuka Bwana John? Ndio bosi, namkumbuka vizuri kabisa. Basi hii kesi tunampatia yeye. Alishawahi kumtishia Dr. Samson maisha. Kwa sasa atalazimika kujibu mashtaka mahakamani. Sawa, nashukuru sana bosi. Usinishukuru mimi, kwa sababu bado kazi iko ngumu sana mbeleni. Naomba panga mikakati yote ili kusudi zile pesa mzipate. Nikitoka huko tu usiku huu ninakwenda kituoni kupeleleza kujua pesa zimewekwa wapi. Nikijua zilipo tunakupatieni taarifa. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa. Alikata simu na kisha kumkimbilia Afande Sele kule mbele. Vipi tena afande, ulikuwa unazungumza na nani? Afande Sele alikuwa anauliza pale swali. Nilikuwa nazungumza na mdogo wangu tu. Mshenzi sana yule, eti hataki shule. Nilikuwa namsisitiza sana kuhusu umuhimu wa elimu. Alikuwa anazungumza vile kwa kudanganya Afande Musa. Mara baada ya mwendo sasa walifika nyumbani kwa Mzee Mbaga. Waligonga mlango na kisha ulifunguliwa na Mzee Mbaga mwenyewe.
Mbona usiku tena jamani, kuna tatizo gani? Alikuwa anauliza pale swali mzee Mbaga ambaye ni babake mzazi na John. Siku zote polisi hatunaga usiku wala mchana mzee. Muda wote wa saa 24 sisi watu tunakuwa kazini. Na tupo hapa kwa ajili ya mwanao. Tunamwomba atoke haraka sana nje. Afande Musa alikuwa anazungumza vile. Mwanangu kafanya kitu gani tena afande? Hatuna muda wote wa kuendelea kujibizana hapa mzee. Naomba mtoe mtoto wako nje haraka sana. Na kama hautamtoa kwa hiari basi tutalazimika kutumia nguvu. Lakini sasa afande, taratibu haziko kama hivyo. Mnapaswa kutuambia kosa lake kwanza ni gani, ndipo yeye ajisalimishe. Lakini pia inabidi muonyeshe vitambulisho vyenu kuonyesha kwamba nyinyi na kina nani. Alikuwa anazungumza pale mzee Mbaga. Afande Musa alicheka kweli kweli kwa nguvu mara baada ya mzee Mbaga kuzungumza hivyo. Vipi tena afande, mbona unacheka? Amenichekesha sana huyo mzee. Anajifanya anajua sana sheria. Sasa wacha tumfundishe adabu. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa. Alimshika baba John na kisha kumsukumia ndani. Ingia ndani na kisha kamkamate mtumiwa. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa, na kabla hawajaingia ndani mlango ulisukumwa. John alitoka na bila maelezo Afande Sele alimkamata John na kisha kumfunga pingu. Jamani, vipi tena, nimefanya kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali bwana John. Kila kitu ambacho umefanya utakijua mara baada ya kufika kituoni. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa na kisha alimvuta na kuondoka naye. Asubuhi na mapema kabisa Mary aliwahi hospitalini kama ambavyo alikuwa amepanga. Alikuwa anaongozana na mamake mzazi. Machozi yalikuwa yanamtoka mno mara baada ya kumuona Dr. Samson vile ambavyo alikuwa amejeruhiwa. Pole sana dokta. Yaani kwa ajili yangu umechomwa kisu namna kama hii. Alikuwa anazungumza pale Mary. Dr. Samson bado alikuwa hajapata fahamu. Hali yake kusema kweli kabisa haikuwa ni nzuri. Oh, Mary, vipi habari yako? Umekuja saa ngapi Mary? Alikuwa anauliza pale swali Nesi Naomi mara baada ya kumuona Mary pale hospitali. Nimefika sasa hivi tu Nesi. Na ni afadhali kabisa umefika Mary. Najua kwamba wewe ni mjamzito lakini sasa nilikuwa naomba sana umuuguze Dr. Samson kwa sasa, kwa sababu ndugu zake wako mbali sana. Inaweza kuwachukua hata wiki nzima kuweza kufika hapa hospitali. Hakuna shida kabisa Nesi. Hata kama wewe usingeniambia, mimi mwenyewe pia nilikuwa nimeshapanga kwamba nitamuuguza dokta. Mary alikuwa anajibu vile. Tukielekea sasa upande wa pili kule Mufindi, Iringa, Tanzania. Asubuhi na mapema ya siku ya leo, Zuena alikwenda hospitali kuchukua dawa za gono kama kawaida. Wakati mumewe Martin amekwenda kazini, yeye ndio alitumia muda huo kuelekea huko hospitali. Akiwa njiani alianza kukumbuka tukio lililokuwa limetokea jana usiku. Kusema kweli kabisa, dunia iko na mambo ya ajabu sana yani. Na mtu aliyesema kwamba dunia ni tambara bovu alikuwa sahihi kabisa. Yaani dereva bajaji alikuwa anakuja kula maisha kwangu na kumbe alikuwa anakuja kuzikwa bila yeye mwenyewe kujua. Alikuwa anawaza vile tu Zuena wakati yuko njiani. Na kwa hakika kabisa maisha ni fumbo zito sana. Na kilichobaki hapa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu ili kusudi siri yetu isifahamike basi. Lakini pamoja na yote, hii siri inaweza kunisaidia sana mimi. Na itakuwa nilimbwata tosha kabisa yani. Na kwa sasa hata zile dawa ambazo amenipatia mganga sina haja ya kutumia. Kwa sababu Martin akitaka kunizingua tu, basi nitakuwa natishia kwamba natoa siri na atakuwa anatulia. Zuena alikuwa anazidi kuwaza vile tu mwenyewe. Hatimaye sasa alifika hospitali na moja kwa moja alipitiliza ofisini kwa daktari. Kabla hata hajaingia alisimamishwa na nesi. Dada, samahani, unaona wagonjwa wamejipanga hapa, wote wako kwenye foleni wanamsubiria daktari. Kwa hivyo nakuomba hata wewe ukae kwenye foleni hapa. Alikuwa anazungumza vile nesi. Lakini sasa nesi, mimi nilikuwa na appointment naye maalum.
Kwa sababu aliniambia mwenyewe kwamba nije muda huu. Uwe na appointment na daktari ama usiwe nayo, ni lazima ufuate utaratibu dada. Aliyewahi kufika hapa ndio ambaye atakayeanza kuingia. Alikuwa anazungumza vile yule nesi, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa na mzaha. Zuena aliisha kuguna tu, lakini nesi hakujali kabisa mgono wake. Zuena aliingia katika chumba kingine na kuendelea tu na shughuli zake nyingine. Yaani manesi wengine bwana, hata sijui tatizo la huaga ni kitu gani. Wagonjwa wenyewe wala hawajalalamika wala nini. Alikuwa anawaza vile tu Zuena mwenyewe. Alichukua simu yake kwenye mkoba na kisha kumtumia meseji Dr. Kalita. Dokta, nimeshafika tayari, niko hapa nje. Vipi niingie? Ilikuwa ni meseji ambayo Zuena alikuwa anamtumia Dr. Kalita. Subiri kidogo, kuna mgonjwa na malizia mara moja. Dr. Kalita naye alijibu meseji kama hivyo. Zuena akajibu pia kwamba sawa. Wakati Zuena yupo kwenye benchi anamsubiria tu mgonjwa wake, mumewe alikuwa njiani anakuja pia hapa hospitali. Dr. Kalita ni mtaalamu sana yule, na anajua kabisa kwamba anajua mambo mengi sana. Wacha niende akanishauri nifanye kitu gani ili kusudi kutuliza mawazo yangu. Na kusema kweli kabisa nahitaji ushauri wa kukabiliana na mawazo, maana kwa vile ambavyo najiona naweza kuwa hata chizi kabisa. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Martin wakati yuko njiani anakuja huko hospitali kuonana na Dr. Kalita. Mara baada ya dakika chache mgonjwa alitoka kwa Dr. Kalita na haraka sana Zuena alisimama na kisha kuingia. Oh, karibu sana Zuena. Yaani tumeonana jana tu, ila leo nilikuwa nimeshaanza kukumisi yani. Lakini sasa kabla sijakupatia dawa inabidi nikupe dawa, ama unasemaje? Dr. Kalita alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsogelea Zuena na kumshika kiunoni. Lakini sasa dokta, si unajua kwamba mimi nina gonorea? Hauogopi kwamba nitakuambukiza? Usijali kabisa mrembo, mimi niko na dawa maalum ambazo wanazitumia. Mara baada ya kumaliza tendo nitakunywa dawa zangu na kisha sitadhurika kabisa na hilo gono. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kalita. Zuena alijisogeza kwa dokta na taratibu akaanza kutoma sana katika miili yao. Dr. Kalita alimnyanyua Zuena na kisha kumweka juu ya meza. Wakati haya yote yanazidi kuendelea huko ndani ya ofisi ya daktari huyu, Bwana Martin ndio alikuwa anafika hapo hospitali na alikuwa mlangoni tayari. Alishika kitasa na kisha kutaka kunyonga, lakini ghafla kuna sauti ilimkatiza. Afande, tafadhali sana naomba ufuate utaratibu. Yule nesi alikuwa anazungumza vile. Utaratibu gani tena nesi? Utaratibu wa kufuata foleni. Hivi huoni wenzako wamekaa foleni hapa muda wote? Kama kila mtu akiwa anafika na kuingia tu itakuwaje sasa? Mambo hayaendi hivyo afande. Alikuwa anazungumza pale nesi kumwelekezea Martin ambaye huyu alikuwa amekuja na huku alikuwa amevaa sare za kijeshi. Nesi, hivi ina maana kwamba hunifahamu vizuri mimi ama? Askari wa jeshi la wananchi tangu lini wanapanga foleni kwenye huduma? Na kama ningekuwa nimevaa kiraia tu sawa, lakini nimevaa combat kabisa za kijeshi, maana yake ni kwamba niko kazini hapa. Martin alikuwa anazungumza vile. Maneno yake bwana Martin yalimwingia vizuri kabisa nesi. Alikaa kimya tu bila kuzungumza jambo, lakini aliona kabisa kwamba hiyo haitakuwa sawa. Ni lazima kila mtu afuate foleni ili kusudi ahudumiwe kwa usawa. Basi sawa, nimekuelewa afande, lakini sasa nilikuwa naomba usubirie kidogo. Akitoka tu mgonjwa ambaye yuko ndani ndio utaingia wewe. Basi sawa, hakuna shida, alikuwa anajibu vile Martin. Lakini pia huko ndani Dr. Kalita alikuwa anapeleka moto kweli kweli kwa Zuena. Mahaba yalikuwa ni mengi kweli kweli huko ndani, na kwa jinsi jengo lilivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa sauti ya nje kuingia ndani, na ilikuwa ni ngumu pia hata kwa sauti ya ndani kutoka nje. Pamoja na Zuena kulalamika sana kwa raha huko ndani, lakini sauti yake katu haikuweza kabisa kutoka nje. Mara baada ya kujiongezea dhambi, sasa Zuena aliweka nguo zake sawa na kukaa kwenye kiti. Dr. Kalita alivuta drawer na kisha alichukua karatasi na kuandika andika.
Sasa nenda na hii karatasi hapo dirishani, watakupatia dawa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kalita na huku alikuwa anampatia Zuena ile karatasi. Nashukuru sana dokta. Basi mimi naondoka. Sawa, hakuna shida. Tuonane Ijumaa basi saa 10 kamili za jioni. Jamani, Jumaa tena dokta? Wiki hii tumeshamalizana tayari. Tufanye wiki ijayo bwana. Yaani wiki moja tu tunafanya mara tatu kweli dokta? Hapana bwana, haitakuwa vizuri. Basi sawa, tutazungumza zaidi kwenye simu. Sawa, nashukuru sana dokta. Alikuwa anajibu vile Zuena na kisha alifungua mlango na kutoka nje. Akiwa huko nje, macho yake yaligongana na macho ya mumewe Martini. Martini. Zuena alikuwa anastaajabu kweli kweli mara baada ya kumuona Martini katika maeneo haya. Umefuata kitu gani hapa hospitali? Martini alikuwa anauliza pale swali. Lakini mimi ndio natakiwa nikuulize wewe Martini. Mimi daktari alishakuambia mara nyingi kabisa kwamba itabidi ni wanakuja hapa mara kwa mara. Na leo niliamka vibaya nikaona nije hapa kumuona dokta. Okay, sawa. Naomba nisubiri hapa mara moja nizungumze naye. Alikuwa anazungumza pale Martini na kisha alisukuma mlango na kuingia ndani kwa dokta. Dokta Kalita alishtuka kweli kweli mara baada ya kumuona Martini. Hakuwa ametegemea kabisa kumuona katika muda kama huo. Na katika moyo wake alikuwa anahisi kabisa kwamba labda alikuwa ameshawashtukia michezo yao waliokuwa wanafanya. Atakuwa amesoma zile meseji nini? Alikuwa anawaza pale na kujiuliza maswali Dr. Kalita. Dokta, habari yako bwana? Martini alisalimia vile mara baada ya kumfikia dokta. Safi tu bwana Martini, karibu. Nashukuru sana dokta. Sasa bwana dokta, mimi nimefika hapa kwa ajili ya shida maalum. Lakini sasa kwa mazingira yalivyo, sidhani kabisa kama tunaweza kuzungumzia hapa. Kwa sasa nilikuwa naomba kama hautajali, jioni ya siku ya leo tukutane sehemu ili kusudi tuweze kuzungumza vizuri. Ulikuwa unataka tuzungumze kuhusu kitu gani bwana Martini? Kama ni masuala ya kazi basi hapa ndio mahali pake. Alikuwa anazungumza pale dokta kwa sababu katika moyo wake alikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana bwana Martini alikuwa ameshajua kwamba dokta alikuwa anamla mkewe. Ni kweli kabisa dokta, ni masuala ya kazi. Lakini sasa nilikuwa naomba sana tutafute sehemu nzuri kwa ajili ya kuzungumza. Swala kubwa nilikuwa nahitaji ushauri wako tu basi. Kusema ukweli kabisa, akili yangu naona haijatulia kabisa. Muda wote ninawaza sana. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji msaada wako sana. Alikuwa anazungumza pale Martini. Kama ni kuhusu ushauri tu basi haina shida kabisa bwana Martini. Wewe ikifika saa 11 jioni nipigie simu. Alafu mimi nitakwambia tunaweza kukutana maeneo gani. Dr. Kalita alikuwa anazungumza vile. Basi sawa dokta, nitafanya kama hivyo. Nashukuru sana kusema kweli. Alikuwa anajibu vile bwana Martini. Mara baada ya kumaliza mazungumzo alisimama na kisha kutoka ofisini. Huko nje alimkuta mke wake Zuena alikuwa anamsubiria. Mara baada ya hapo sasa waliongozana na kisha kuondoka hospitali. Tukirejea huku Dar es Salaam sasa, mara baada ya kukamatwa usiku ule, bwana John alipelekwa rumande moja kwa moja. Alifunguliwa shtaka la kutaka kuua. Alijitahidi kweli kweli kujitetea kwamba hakuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kimemtokea Dr. Samsoni, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amemwelewa. Maneno ya Dr. Hamza kwamba alishuhudia John alikuwa anamtishia Dr. Samsoni yalikuwa na ushahidi mkubwa sana wa kumweka hatiani bwana John. Lakini pamoja na kumkamata John, Afande Sele nafsi yake ilikuwa bado haijaridhika kabisa. Yani alikuwa anaona kabisa kwamba John hakuwa anahusika na zile tuhuma za kumshambulia Dr. Samson. Lakini huyu hahusiki kabisa yani. Ni lazima mimi nifanye juhudi za kumkamata muhusika mwenyewe. Alikuwa anawaza pale mwenyewe Afande Sele. Alitoka kaunta na kisha kuelekea kwenye meza ya mkuu wa kituo. Vipi tena Afande Sele, kuna jipya? Alikuwa anauliza pale swali mkuu wa kituo. Hakuna jipya kabisa afande. Japo nilikuwa na wazo hapa na hisi linaweza kutusaidia kumpata mhusika halisi. Afande Sele alikuwa anazungumza vile. Okay, sawa, nakusikiliza afande. Unaweza kuniambia tu.
Afande, ni kwamba Dr. Samson amechomwa kisu kwa sababu alisalimisha pesa alizozikuta nyumbani kwake katika kituo cha polisi. Kwa sasa, kwa vyovyote vile mtu aliyemchoma kisu atakuwa alikwenda kuchukua zile pesa na mara baada ya kuzikosa ndio ikawa vile. Imani yangu inaniambia kabisa kwamba popote waliko hawa watu lazima watakuwa wanaendelea kuzisaka zile pesa. Alikuwa anazungumza pale Afande Sele. Kwa sasa kama hawa watu watakuwa wanazitafuta iweje? Mimi nilikuwa naona kwamba tuwaweke mtego. Tusambaze taarifa feki kwamba pesa ziko sehemu fulani. Wakipata taarifa lazima watakuja kwa ajili ya kuzichukua. Wakija, huo ndio utakuwa ni wakati wetu mzuri kabisa kuwakamata. Safi sana afande. Na hapo ni kweli kabisa, hata mimi nimekuelewa. Basi shughulikia hili swala wewe, na ukihitaji msaada wote basi niambie, nitakupatia msaada. Kitu cha kufanya kwa sasa, anzisha uvumi kwamba pesa ziko sehemu fulani. Mkuu huyu wa kituo cha polisi alikuwa anazungumza vile. Sawa mkuu, nashukuru sana kwa kunielewa. Alikuwa anajibu vile Afande Sele na kisha kutoka ofisini. Mlangoni alikutana na Afande Musa, na kitendo cha Afande Sele kuonekana alikuwa anatoka ofisini kwa mkuu wake wa kituo kilimkera kweli kweli huyo Afande Musa. Kwa sasa umeamua uwe na ripoti moja kwa moja na sio kuripoti kwangu tena, sio? Alikuwa anauliza vile swali Afande Musa. Afande Sele aliangalia kushoto na kulia na kisha akamsogelea karibu Afande Musa na kumwambia, kuna pesa zililetwa hapa kituoni. Mkuu kaniita anataka tuzitoe hapa. Kaniambia kwamba tuzipeleke loji. Hali ikitulia basi tutazichukua na kisha kugawana. Afande Sele alikuwa anazungumza vile, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshaanza kutekeleza lile wazo ambalo alikuwa amelipeleka kwa mkuu wake. Afande Musa aliguna tu mara baada ya kusikia taarifa hiyo. Kwa sasa mtazipeleka wapi? Alikuwa anauliza vile swali. Nitakwambia mahali ambapo tutazipeleka. Afande Sele alikuwa anajibu vile. Basi sawa, wacha kwanza niingie ofisini. Afande Musa alikuwa anajibu vile kisha kuingia ofisini. Akiwa ofisini, Afande Musa alichukua simu yake na kisha kuwapigia watu wake. Aliwapatia taarifa ile ile ambayo Afande Sele alikuwa amempatia. Sawa bosi, na hatuwezi kabisa kufanya makosa tena. Alikuwa anazungumza pale Bwana Omar ambaye ni mfanyakazi wa Afande Musa kutoka upande wa pili wa simu. Bila shaka Afande Musa alikuwa ni askari, lakini kazi zake zilikuwa hazifuati maadili. Alikuwa ni mtu wa maadili sana huyu. Na sasa alikuwa ameingizwa katika chuo cha kike na mwenzake Afande Sele. Katika upande wa huku hospitali sasa, Dr. Samson fahamu zake hatimaye sasa zilimrejea. Hospitali nzima ililipuka kwa shangwe mara baada ya Dr. Samson kurejewa na furaha. Hofu ambayo ilikuwa imetanda ilipungua. Mary akiwa pembeni ya kitanda alitokwa na machozi ya furaha mara baada ya Dr. Samson kurejewa na fahamu. Dr. Samson hakuongea kitu, alimwangalia tu Mary na huku alikuwa na tabasamu. Taarifa hiyo ya Dr. Samson kuzinduka pia iliwafikia jeshi la polisi. Yule dokta anasikia kwamba amepata fahamu, kwa hivyo tunatakiwa kuelekea kule kwa ajili ya kumhoji. Afande Musa alikuwa anazungumza vile. Ya, ni kweli kabisa afande. Lakini sasa ni kwa nini usiende wewe? Mimi nipo na lile swala la pesa lile, itabidi nikazikabidhi kule. Afande Sele alikuwa anazungumza vile. Basi sawa, haina shida. Wacha mimi niwahi kule hospitali. Alizungumza baada ya Afande Musa na kisha kuondoka kuelekea huko hospitali. Akiwa njiani alipishana na gari la polisi lilikuwa na askari wengi kweli kweli. Hawa askari wamefika kufanya kitu gani tena? Mbona hakuna jambo lolote la kutisha la kuhitaji msaada wao? Ni kwa nini wameitwa askari kutoka wilaya nyingine kabisa kuja hapa? Alikuwa anajiuliza vile maswali ya Afande Musa, lakini aliwapuuza tu wale askari. Aliongeza mwendo kuelekea tu huko hospitali. Kufika huko hospitali sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hapana afande, kwa sasa hali ya mgonjwa bado sio nzuri. Pamoja na kwamba fahamu zake zimerejea, lakini bado hamtoweza kabisa kumhoji kwa siku ya leo. Alikuwa anazungumza pale Dr. Hamza.
Dokta, kusema kweli kabisa utanisamehe sana kwa hilo. Haiwezekani kabisa nikatoka kituoni na kuja mpaka hapa alafu kanikatalia. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji mno kumhoji Dr. Samson. Mara baada ya kubishana kwa muda mrefu, hatimaye sasa Dr. Hamza alimkubalia Afande Musa kwenda kumhoji mgonjwa na alielekea mpaka kwenye wodi ambako alikuwa amelazwa. Alimkuta Mary pamoja na watu wengine kwenye wodi pia. Naombeni mnipishe mara moja nifanye kazi yangu. Hapana, naomba uendelee kumhoji wakati mimi nipo. Mary alikuwa anamjibu vile. Wewe ni chanzo cha yote haya, unajua hilo. Hebu toka hapa nifanye kazi yangu basi binti eh? Alikuwa anafoka vile Afande Musa. Afande, naomba tuheshimiane. Mary yuko hapa kwa ajili yangu mimi. Naomba unihoji wakati yeye yupo. Kama hutaki basi siwezi kabisa kukubali kuhojiwa. Dr. Samson naye alikuwa anazungumza pale kwa taabu kweli kweli pale kitandani. Naomba watu wengine wote muondoke. Nibaki pamoja na Mary na mgonjwa tu basi. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa. Hatimaye sasa ni kweli kabisa alianza kumhoji Dr. Samson. Dr. Samson alikataa kabisa kwamba John hakuwa anahusika na hilo shambulio. Afande Musa alikuwa anasisitiza kwamba John alikuwa anahusika. Mabishano yakazuka. Wakati wanabishana, Dr. Samson akamtaka Afande Musa akamtoe rumande John kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hahusiki na lile shambulio. Basi sawa, sisi tunakwenda kumwachia John kama ambavyo umeshauri, lakini naendelea kufanya upelelezi, ushahidi ukionyesha kwamba yeye ndio anahusika, lazima tutamkamata tena. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa. Tukielekea tena kule upande wa pili ambako ni Iringa Mufindi, Tanzania. Jioni ya siku ya leo Bwana Martini alikutana na Dr. Katila na kisha kuanza kumweleza kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Kusema kweli kabisa, nilikuwa naomba ushauri wako dokta. Kuna tukio kubwa sana ambalo limenitokea na kiukweli ni tukio ambalo linaumiza sana kichwa changu, na naweza kusema kwamba linanifanya niwe na msongo mzito sana wa mawazo. Kwa hivyo nilikuwa naomba sana unipatie ushauri, njia gani naweza kuzitumia kupambana na huu msongo wa mawazo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martini kumwelekezea Dr. Katila. Kusema kweli kabisa Bwana Martini, inakuwa ni ngumu kidogo kwa mimi kutoa ushauri bila kujua kinachokuumiza ni kitu gani. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri sana kama tukianzia hapo niweze kujua una matatizo gani na mimi nianze kukupatia ushauri kwa vile ambavyo nitakuwa naona inafaa. Alikuwa anajibu vile Dr. Katila. Kukuambia tatizo, kusema kweli kabisa haitawezekana dokta. Kile ambacho nahitaji kwako ni wewe kuniambia tu nitumie njia gani kukabiliana na msongo wa mawazo unaonikabili basi. Okay, sawa. Basi hakuna shida Mr. Martin. Njia za kawaida kabisa kwa ajili ya kukabiliana na msongo wa mawazo ni pamoja na kujizuia kukaa peke yako muda wote. Muda mwingi jitahidi unazungukwa na marafiki ama ndugu zako pia. Usipende kukaa peke yako, lakini pia jitahidi kujiweka busy muda wote. Fanya kazi, jitahidi kufanya kazi kwa nguvu zako zote. Na ukiwa unafanya kazi muda mwingi, basi mawazo mengi yatapungua, kwa sababu muda wote utakuwa unawaza kazi tu basi. Lakini pia tatu, naomba ukae mbali kabisa na vitu ambavyo vinaweza kukufanya uwe unawaza vitu. Kitu chochote ambacho kitakufanya uwe na msongo wa mawazo, jaribu kukaa nacho mbali kabisa. Na kwa leo naomba ukajaribu kwanza hizo njia tatu ambazo nimekuambia, na mara baada ya wiki moja jitahidi tuonane tena ili kusudi nione unaendeleaje. Kama kweli utakuwa umezingatia huo ushauri wangu, basi naamini kabisa kwamba msongo wa mawazo utakuwa umepungua kama sio kuisha kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kalita. Mara baada ya kumaliza kuzungumza, Martini pamoja na Dr. Kalita waliagana na kisha kila mtu aliondoka zake. Kusema kweli kabisa nilifanya makosa makubwa sana kumfukia pale nyumbani, maana muda wote lazima nitakuwa namuwaza yeye tu, na ili kusudi niweze kuwa na amani katika moyo wangu, basi tena lazima nikae mbali kabisa na ile nyumba.
Alikuwa anawaza vile tu Bwana Martini. Lakini pia huku upande wa pili kijiweni ambako Bwana Jose alikuwa anashinda na bajaji wenzake, kutokuonekana kwake kulileta gumzo kubwa kweli kweli kwa wenzie. Oya, hivi jamaa yuko wapi? Nilikuwa nahitaji aje kunipatia pesa yangu ya parking bwana. Yaani toka juzi siku karibia tatu bajaji yake iko hapa tu, yeye haonekani. Alikuwa anazungumza pale Mudi ambaye huyu ni msimamizi wa eneo la kupaki magari na bajaji pia. Hata sisi kusema kweli kabisa hatujajua wapi aliko. Maana mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni juzi usiku. Alikuwa anazungumza pale dereva bajaji mwingine. Kwa sasa wazee tunafanyaje hapa? Maana bajaji yake inanijazia nafasi tu hapa. Alafu kulipa pesa ya parking haje kulipa. Ya mshikaji unazingua unajua Yaani mwanetu kapotea. Badala ya kuanza uzima wake yuko wapi, anafanya kitu gani, kama yuko salama ama vipi? Unaleta habari zako za ajabu ajabu kwamba eti bajaji na kujazia nafasi. Unasema ni habari za ajabu? Kuanza pesa yangu mwenyewe ni kosa na kusema kwamba ni habari za ajabu. Acha ushamba buda. Wakiwa wanaendelea tu kubishana hapa kijiweni, mara ghafla Juma alitokea. Juma alikuwa ni dereva bajaji pia na alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Bwana Jose. Afadhali hata umefika Juma. Hivi mshikaji wako yuko wapi mzee? Alikuwa anauliza pale swali Mudi. Unaniuliza mimi nimekuwa mke wake au? Kwamba ninaishi naye nyumbani na niko naye na wasiliana naye kila muda ama? Mimi sijui hata yuko wapi. Alikuwa anajibu vile Bwana Juma. Kwa sasa wazee tunafanyaje hapa? Maana yule ni mwenzetu hapa kijiweni, mnajua. Hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya. Na kama angekuwa anaeleweka basi tungeenda hata kutoa taarifa polisi. Tatizo mtu mwenyewe haelewekagi kabisa. Tunaweza kudhani kwamba kuna baya lolote limemtokea na kumbe mwenzetu kajifungia loja na mwanamke siku mbili tatu zote anakula tu orodha. Ndio mambo yake hayo Bwana Jose. Unachozungumza ni sahihi kabisa mzee. Jose anapenda sana wanawake yani. Ukute huko aliko yuko na mwanamke anakula tu raha. Sisi tunaumiza vichwa kutaka kwenda kutoa taarifa polisi na kumbe jamaa anakula orodha tu huko. Sio ukute, ni kweli kabisa atakuwa huko. Huko aliko lazima atakuwa na mwanamke tu. Lazima, mimi najua. Juma naye alikuwa anajibu vile. Mabishano yalikuwa yanazidi kuendelea tu hapa kijiwe cha bajaji. Usiku wa saa 2 Bwana Martini alikuwa anarejea nyumbani kwake. Akiwa getini alishangaa kweli kweli kukuta geti lilikuwa wazi. Hivi huyu mwanamke mbona ni mpumbavu sana huyu? Anaacha vipi geti wazi usiku wa saa 2 sasa hivi? Alikuwa anajiuliza pale swali Bwana Martini. Aliingiza ndani gari na huku alikuwa anashuka kwenye gari. Mara ghafla alishtuka kweli kweli na mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo. Alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Alitoa macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Alishika kichwa kwa kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia. Alitazama kushoto na kulia, hakuna mtu yoyote. Haraka haraka aliingia ndani na kisha kutoka tena nje. Huku nje alianza kutimua mbio kama hana akili nzuri. Watakuwa ni askari wa jeshi la polisi hawa. Nani mwingine wa kuja kufukua kama sio polisi? Alikuwa anawaza pale tu na kuanza kukimbia. Kwa mbali alimuona Zuena, alikuwa na jirani yao. Huku akiwa na hema kwa nguvu alisimama Bwana Martini. Alianza kumuita mke wake Zuena. Zuena, vipi unaitwa na mumeo kule, husikii? Alikuwa anazungumza vile jirani yao Mama Justine. Wacha kwanza nikamsikiliza anasemaje. Zuena alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamfuata mumewe kule ambako alikuwa amesimama. Vipi tena Martini, mbona una hema kama hivyo? Na inaonyesha wazi kabisa kwamba ulikuwa unakimbia, kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Zuena. Mambo yameshaharibika tayari Zuena. Polisi wamefika nyumbani na kisha kufukua pale ambapo kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza Bwana Martini, Zuena akamziba mdomo pale pale. Na mbona unaropoka mambo makubwa kama hivi Martini? Hao polisi wanaosema kwamba wamefika nyumbani kufukua wamefika saa ngapi?
Kusema kweli kabisa mimi hata sijui Zuena. Nimekuta tu geti liko wazi na pale tulipomfikia nimeona pamefukuliwa. Acha uoga bwana. Geti kuwa wazi ni mimi ndio nilikuwa nimeliacha. Wakati naingia ndani nilikuwa nimesahau kulifunga. Kwa hivyo mbwa koko ameingia na kisha kuanza kufukua pale nyuma. Nilipoona kwamba mbwa wako ndani nilitoka na kisha kwenda kuwafukuza. Wakati nakuja kwa shogangu hapa nilisahau kufukia pale ambapo alikuwa amefukua mbwa. Lakini pia nilisahau kufunga geti. Kwa hivyo usijali kabisa. Na kumbe sio polisi eh? Ni mbwa kweli? Ndio, ni mbwa tu bwana. Hebu punguza uoga sawa. Askari gani anakuwa ni muoga kama wewe hivi? Hivyo wewe ni mwanajeshi kweli wewe? Mbona kama naanza kukutilia mashaka? Zuena alikuwa anazungumza vile kama utani na kisha akamshika mkono mumewe na akarudi naye mpaka nyumbani. Martini alizunguka nyuma ya nyumba. Alikuta ni kweli kabisa mbwa walikuwa wamefukua kidogo, lakini hawakuwa wamefukua sana. Aliingia ndani na kisha alichukua chepe na kuanza kufukia tena vizuri. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam, Tanzania. Majira haya ya saa 2 za usiku siku ya leo, Afande Sele akiwa kavaa nguo zake za kiraia alibeba begi ambalo lilikuwa limejaa vizuri na kuelekea kwenye loji moja ambayo hii ilikuwa inaitwa Apple. Aliingia kwenye chumba ambacho alikuwa amekibuku mapema. Hakukaa sana kwenye chumba hicho, alitoka nje. Alizungumza na mhudumu na kisha akarejea tena chumbani. Ndani ya kile chumba kulikuwa kuna askari 7 wakiwa wamejipanga kwa ajili ya lolote. Askari hao walijificha katika hali ambayo mtu yoyote asingeweza kabisa kuwaona. Afande Sele alipanda kwenye sturi, aliusukuma mfuko kwenye dari ambao huwa alikuwa ameutoa kwenye begi, na kisha alichukua na begi na kuliweka kwenye dari pia. Jamani, sasa operesheni hii ni muhimu sana kwetu kwa sababu itatusaidia pia kulisafisha jeshi letu la polisi. Hizi pesa hapa waliporwa wauza madini. Japokuwa wao hawakutoa kabisa taarifa polisi, lakini Mungu amekuwa katika upande wetu, amesaidia hizi pesa zije katika mikono yetu. Na kwenye kituo chetu cha polisi kuna askari wanashirikiana na majambazi wengi tu, na hii ni sababu tumewaita nyie wa mbali kabisa mje kutusaidia hapa. Afande Sele alikuwa anazungumza pale kuwaelekezea wale askari wengine ambao walikuwa wametoka katika maeneo mengine kuja kusaidia katika operesheni hii. Na hata hivi tunapozungumza, bila shaka majambazi watakuwepo katika eneo hili pia. Kwa hivyo nawaacha nyinyi humo ndani. Mimi na askari wengine wa siri tutakuwa katika eneo la nje. Sawa mkuu, hakuna shida kabisa, walijibu vile askari wale, na huku walikuwa kwenye maeneo yao ambayo walikuwa wamejificha. Bwana Omari ambaye ni mfanyakazi wa siri wa Afande Musa pamoja na vijana wengine walifanikiwa kufika pale Apple Lodge na kuingia katika chumba ambacho walikuwa wamelipia. Kilikuwa ni karibu kabisa na chumba ambacho alikuwa amelipia Afande Sele. Naamini kabisa kwamba hii itakuwa ni kazi yetu ya mwisho kabisa kufanya, na kama tutafanikiwa kupata hizi pesa tutagawana na kila mtu ataenda kule ambako anajua. Kwa hivyo naomba tuwe makini sana kupita maelezo, sawa? Bwana Omari alikuwa anatoa maelezo kama hivyo. Kwa sasa tutatumia mbinu gani kuzipata hizi pesa? Tutavamia moja kwa moja ama tutatumia mbinu gani? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Hussein, msaidizi wa Bwana Omari. Hapana, kuvamia moja kwa moja itakuwa sio busara. Njia sahihi hapa naona kwamba tuingie chumbani kwa kutumia ufunguo wa bandia. Na kwa sababu Afande Sele ameweka pesa na kutoka, bila shaka hakutakuwa na kazi kubwa sana. Kazi kubwa itakuwa ni kutoka hapa pamoja na begi mpaka mafichoni. Kwa sasa naombeni mkae tayari kwa ajili ya lolote lile. Mimi nitafungua mlango na kisha kuingia ndani na kushusha pesa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Omari. Wakiwa kwenye mipango, simu ya Bwana Omari ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni bosi wao Afande Musa. Vipi, mnasubiri kitu gani mpaka sasa hivi? Pesa zimeshawekwa tayari humo chumbani na hakuna ulinzi wowote ule. Hebu ingieni mara moja na kisha mzichukue. Na kama hamwezi mniambie nije mimi mwenyewe. Alikuwa anafoka vile Bwana Afande Musa kutoka upande wa pili wa simu. Haina haja ya wewe kuja mkuu. Tuachie tu vijana wako, tunamaliza misheni. Alikuwa anajibu vile Omari. Wakati yuko nyumbani kwake sasa, Afande Musa aliona alikuwa anachelewa. Yaani hao vijana wananichelewesha kabisa hawa. Ama Ndio kusema kwamba watakuwa tayari wamechukua pesa na kisha wanataka kunikimbia nini? Hapana ise, wacha niende mimi mwenyewe. Alikuwa anawaza pale tu Afande Musa na kisha kusimama na kutoka nje. Aliingia kwenye gari yake na kisha kuelekea mpaka pale Apple Lodge. Akiwa njiani aliamua kumpigia simu Afande Sele. Vipi Afande Sele, habari yako? Alisalimia vile Afande Musa. Habari njema kabisa mkuu. Alikuwa anajibu vile pia Afande Sele kutoka upande wa pili wa simu. Na vipi ule mkakati wetu unaendeleaje? Mkakati afande uko vizuri kabisa. Nimeshazihifadhi zile pesa sehemu salama kabisa, na kwa sasa nimetoka naelekea nyumbani. Umezihifadhi kwenye kile chumba ambacho uliniambia ama? Ndio afande, ni chumba kile kile. Nimeziweka juu ya dari na nimemwambia mhudumu kile chumba asimpangishe mtu yoyote ule. Kitakuwa chini yangu mpaka pale ambapo nitakwenda kuchukua mzigo wangu. Basi sawa. Alikuwa anajibu vile Afande Musa na kisha alikata simu. Aliweka simu mfukoni na kisha kuongeza mwendo wa gari. Lakini kabla hata hajafika mbali akili yake ilifunguka. Lakini sasa Afande Sele mbona leo anazungumza kwa adabu sana tofauti na siku zote? Alafu inakuwa vipi leo anazungumza kila kitu kabisa bila hata kumuuliza? Mbona wakati zile pesa zilivyokuwa zinaletwa kituoni karibia wote waliambiwa kasoro mimi tu ndio sikuambiwa? Alafu hata wale askari wa kupambana na ujambazi mbona wamefika bila hata mimi kuambiwa lolote? Hayo yalikuwa ni baadhi ya maswali ambayo Afande Musa alikuwa anajiuliza. Alichukua simu yake na kisha kuipiga tena. Lakini huku Bwana Omari alikuwa ameshajipanga vizuri kabisa kuingia chumbani. Aliandaa funguo bandia na kisha kuelekea kwenye mlango. Akiwa anausogelea mlango, simu yake ilianza kuita. Alitoa na kisha kuangalia mpigaji ni nani. Alikuta alikuwa ni bosi wake Afande Musa. Bosi anataka kunitukana tena nini? Sasa sitapokea simu yake mpaka nizichukue kwanza pesa. Alikuwa anazungumza mwenyewe tu katika moyo wake Bwana Omari. Alizima simu yake kabisa na kisha kuweka mfukoni, akiwa anafikiria kwamba bosi wake Afande Musa alikuwa anataka kumsemesha vibaya. Mara baada ya kuweka simu yake mfukoni, alichukua funguo na kisha kuingiza kwenye kitasa. Alifungua mlango na kisha kuingia ndani. Wasaidizi wake wote wawili walikuwa nje kuangalia mazingira, na wawili walikuwa wamekaa nje ya chumba kumsubiria tu Omari atoke. Dakika kama 5 zilikatika, Bwana Omari hakutoka. Oya jamaa, mbona hatoki? Hussein alikuwa anamuuliza pale swali Yusufu. Wakiwa wanaulizana tu, simu ya Yusufu ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Afande Musa. Yusufu alipokea simu ile. Vipi nyinyi, kiongozi wenu mbona hapokei simu yangu? Haraka sana mpe simu nizungumze naye. Alikuwa anafoka vile Afande Musa upande wa pili wa simu. Bosi anataka kuzungumza na Omari. Wacha niingie ndani nimpatie simu. Alikuwa anazungumza vile Yusufu ambaye ni msaidizi wa Omari. Alisukuma mlango na kisha kuingia ndani. Nje alibaki Hussein peke yake. Dakika kama 10 zilikatika, watu hao wote wawili hawakutoka mle ndani. Afande Musa alimpigia tena simu lakini haikupokelewa. Mambo yameshaharibika. Watakuwa wameshakamatwa hawa. Alikuwa anawaza pale tu Afande Musa. Nifanye kitu gani sasa hapa? Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali ya Afande Musa. Hapa sasa dawa ni moja tu basi. Alikuwa anawaza vile, kisha alichukua simu na kumpigia Afande Sele. Afande Sele alipokea simu hiyo. Halo mkuu, nakusikia. Alikuwa anazungumza vile Afande Sele mara baada ya kupokea simu hiyo. Ya Afande Sele, nimepata taarifa za siri kwamba kuna majambazi wapo pale Apple Lodge pale ulikoweka pesa. Pesa walizoweka pale haziwezi kabisa kuwa salama. Na kuja sasa hivi Apple Lodge kukusaidia. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa na kisha kukata simu. Huyu mshenzi atoka ameshastukia mchezo huyu. Anajifanya kuja kunisaidia wakati yeye mwenyewe ni mhusika mkuu wa hao majambazi. Shenzi kabisa. Alikuwa anazungumza vile Afande Sele.